Shauri yako itakuangamiza. Dhambi inaua, dhambi inateketeza ndugu zangu, na mwisho wa dhambi ni jehanamu. Basi wale ambao wameikataa dhambi, hao ndio watakaomwona Mungu. Hakuna namna. Wewe furahia dhambi leo, shauri yako, wenzio watamfurahia Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Wenzio watamfurahia Yesu, wewe furahia dhambi, shauri yako. Dhambi inaua, dhambi inaangamiza, dhambi ni sumu, inaua sumu hiyo. Shauri yako, acha dhambi, mfuate Yesu upate uzima. Hakuna namna, wazee wangu, hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna kabisa. Dhambi inaua. Mchague Yesu leo, hiyo dini itakusaidia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na sio nikwambie, ndio maana pale viongozi wa dini wanakuwa korofi, wanataka wewe wa kwanza kutumbukiza udongo, na kama kashashiba atakutia kibao hicho, utajuta kuzaliwa. Jamani, niseme siseme? Nitaboe niseboe? Na nyie wanaume kaulizeni wake zenu, eti mke wangu anipenda sana, nikifa mtakubali tuzuke pamoja? Atakwambia utaona. Atakwambia kitabu kimeturuhusu wanaume hao. Atakwambia. Kwa hiyo ukienda baba mwenzio hajakaa hapo. Jamani, niseme siseme? Nitoboe nisitoboe? Usidanganyike. Mwingine wao, mimi nikifa wataniswalia sana. Nani amekuambia watakuswalia? Hao wanaokuswalia na kukuombea ndio wenye dhambi. Hao hao. Na Mungu amesema hasikii maombi ya wenye dhambi. Fanya uamuzi mwenyewe kumpa Yesu maisha yako. Njiani. Yaani usikilize injili afu baadaye uende kwa mganga, shauri yako. Ungejua usinge kuja hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hauna haja kuteseka tena. Hauna haja ya kuonewa tena. Hauna haja ya kulia tena. Yesu amekuja kufuta machozi ya watu. Yesu amekuja kuondoa kilio. Yesu ameleta furaha. Ameleta amani Yesu. Ameleta uzima. Ameleta tumaini jipya. Sikia nikwambie, liko tumaini kwa Yesu.